Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea stori kuhusu kituo cha redio cha jamii cha Mang'elete kilichoanguka. Karibu tuandamane hadi tamati. Unapotembea kwenye redio hii ya Mang'elete FM iliyoko Dhongoni, Mtito wa Ndei katika kaunti ya Makueni,
Hello.
utagundua kuwa kwa miaka kadhaa haijakuwa hewani. Nyasi na uchafu mwingi umegumbika redio hii iliyokuwa tegemeo la jamii ya Nthongoni. Mali ya kituo hiki cha redio inaendelea kuharibika, ikiwemo magari yaliyokuwa yanatumika na wafanyikazi kwa stesheni hii.
Nakwa ningwete kwa baba ng'ombe.
Kamati mbili zinamenyana kwa uongozi, huku kamati ya awali ikidaiwa kuendelea kuharibu mali ya kituo hiki. Kwa vile ni kituo cha jamii, jamii ndiyo iko na wajibu wa kuchagua viongozi wa kusimamia kituo hiki. Kamati ya awali inasemekana kukatalia uongozini na kuendelea kuvunja pesa za kituo kinyume na sheria. Wanakamati waliochaguliwa juzi wamedai kamati ya awali haitaki kuachilia uongozi.
Kwa majina naitwa Joseph Kamuti. Nimechaguliwa kama chairperson wa hii Mang'elete Radio tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2023. Na tangu nilipochaguliwa, ile kamati ilikuwako ambayo iliingia kwa nguvu, iliingia 2017 na iliingia na court order, hawakuchaguliwa na wananchi. Na kutoka wakati huo tulipoanza kuandamana tunataka uchaguzi, wao wenyewe walienda kwa NGO wakapewa barua wakaletea DC na DC naye akapatia ACC copy tufanye uchaguzi. ACC alituita zote grupu mbili, tulipokwenda hao walikataa.
Mwito umetolewa kwa gavana na seneta wa Makueni kuingilia kati ili kituo chao hiki kifufuliwe tena.
Na wale walituchagua walikuwa na imani na sisi, angalau tunaweza pindua leadership katika hii mradi. Lakini kwa vile wale walikuwako wamekatalia kwa viti na wakakataa kupitia court order, sisi tunauliza, tuko na county government Makueni ambako pako na Governor Mutula Kilonzo Junior, Senator Daniel Kitonga Maanzo. Hao watu wote ni advocates, wanajua sheria. Kwa nini wanaendelea kuangalia sisi tunahangaishwa na watu wawili watatu hapa? Je, wakati sisi tutakapochoka, kwa vile mtu ni mtu na mtu huchoka, wakati tutakapochukua sheria ndio wataanza kutuambia tunachukua sheria mkononi, kwa vile mali ni yetu, tumechoka kuitafuta na tunaona watu wanaharibu. Sasa utaangalia mtu akiharibu kitu yako mpaka miaka mingapi? Rais mwenyewe alisema anabora mali ya Kenya, mambo alimpa mambo matatu. Je, sisi tutachukua moja katika haya rais alisema tufuate, ili serikali ya Makueni ijue ya kwamba tumechoka.
Imedaiwa kuwa juhudi za kamati mpya za kuchukua uongozi zinaendelea kugonga mwamba kutokana na madai ya vyombo vya usalama katika eneo la Mtito wa Ndei kushirikiana na kamati iliyokatalia uongozini.
Wao walienda mpaka Mtito polisi wakakuta OCS ambaye alikuwa hapo, wakamweleza OCS akawaambia hapana, hii kitu tutamalizia kwa ICC. Wale alipowaambia tukutane kwa ICC walikataa, wakasema hawatakuja. Na sisi tulienda kwa ICC na wao walikataa, hawakukuja. Sasa ICC alituambia kulingana na barua kutoka kwa NGO atafanyisha uchaguzi. Akatuambia tuite members. Tuliita members wote wa community wote ambaye walikuja na tukafanya uchaguzi na wakaitwa na ICC waje wafanye handing over, wakakataa. Sasa kule kukataa, walikatalia kwa ofisi na walifanya mpango kule na NGO, signature zao kwa bank Zisibadilishwe, wakae bado kwa kiti.
Kumekuwa na majaribio ya kamati zote mbili kuletwa pamoja katika juhudi za kutafuta uwiano. Kwa mujibu wa kamati mpya, imeshindikana kabisa.
Wakapewa barua wakaletea DC, naye DC akapatia ACC, na ACC akatuita sisi na wao. Wao hawakuingia, hawakuja. Wakati tumeenda ACC akatuambia ya kwamba atatuita mara ya pili, na wakikosa kuingia basi tutafanya election sababu ako na barua. Mara ya pili wakakosa kuingia na tukaambiwa tuambie members. Members tukaita members, tukawa 3/4 ile ambao members ambao wanaweza kuchaguliana ni 99, sababu kila vikundi 33 inaleta 3 officials. Tukaenda huko tukachaguana. Wakati tumeenda tukachaguana, hii kamati yetu tulichukua nafasi tukaenda kwa governor tukiongozwa na chairman wetu, tukakomboa ngari hapa, tukaenda tukaketi na governor.
Wakati kituo hiki kilikuwa kinafanya kazi, wanarika na jamii nzima ya Nthongoni ilikuwa ikisaidika kwa njia moja ama nyingine. Iwapo hili litafanyika, huenda maisha ya wenyeji hawa wa Nthongoni na maeneo yaliyo karibu ikaendelea kuboreshwa.
Nataka Senator Maanzo na Mutula wajue hiyo maneno, na ikiwezekana hata DC akuje hapa ground, ndio tuite wenye mradi watukatae sisi ama wakatae wale, ili waone chenye tunaongea, sababu wao wanaongea wakiwa ofisi, hawajui tunaendelea na kuumia, hawajui mradi wetu umeisha, hawajui kama tunanyang'anywa mpaka shamba yetu imeuzwa pale.
Hawakukuwa hapa, walitolewa nje wakaletwa wakaingizwa hapa na pesa tukiwa hatujui. Wakitoa pesa wakaletwa wakawa memba, wakaanza wakaharibu mradi wetu. Sasa mi nauliza kama Mungu mwenyewe anaweza kutusaidia hii mradi yetu irudi tena kwetu, na hii mambo ya unyang'anyi iishe. Kile mi naomba ni hiyo.
Nami mtazamaji, sina la ziada hadi siku nyingine. Kwa heri na Mungu akubariki.